Nawasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo na namshukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii ambayo ametupa siku ya leo, na ningependa niweze kushare machache na wewe siku ya leo kuhusiana na habari nzima ya swala la kujitambua. Kujitambua ni swala zima ambalo vijana wengi wamekuwa wakiteseka kwalo. Vijana wengi wamekuwa wanapata shida sana na vile ambavyo Mungu amewafanya. Na vijana wengi jambo hili limewazuia wao kuweza kuyafikia yale mafanikio ambayo Mungu ameyakusudia kwao kuyafikia. Limewazuia. Kwa mfano, dunia hii tulionayo imetengeneza mambo mengi sana ambayo watu wamefikiri hayo ndiyo mambo bora, hayo ndiyo mambo ambayo yanafaa, na wamesahau kabisa kuhusiana na vile ambavyo Mungu amewafanya. Leo sasa nataka nikurudishe vile ambavyo tujue namna ambavyo Mungu ametufanya ili tuweze kujithamini, tujue Mungu vile ambavyo ametufanya ili tuweze kuweka thamani kwenye vile vitu, kwenye ule uwekezaji wa Mungu ndani yetu. Kwenye ule uwekezaji wa Mungu ndani yetu. Kitu cha kwanza ambacho nitaanza kukisema ni kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu, aliweka uwekezaji ndani yake, ndani ya mwanadamu. Aliweka uthamani ndani yake, ndani ya mwanadamu. Aliweka vitu vitakavyomwezesha huyu mwanadamu kutimiliza kusudi ambalo kwalo aliumbwa hapa duniani. Kwa hiyo hiyo kitu cha kwanza cha kujua. Neno la Mungu linasema kwamba kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua. Mungu anamwambia hivyo Yeremia, nalikujua. Kwa hiyo Mungu alituumba, alikuwa amekwisha tujua. Maana yake nini? Maana yake tulikuwa tayari tupo kabla hatujawa hapa duniani. Na kitu cha kwanza tu nataka ukijue ni kwamba siku tu mimba yako ilivyotungwa, siku mimba yako ilivyotungwa ndipo Mungu alipokutuma wewe uje duniani. Kwa hiyo kilichofanya wewe uje kwenye mazingira uliokuja kwayo sio kitu kingine chochote, ni kusudi ambalo Mungu alishaweka ndani yako. Kwa hiyo inawezekana umezaliwa kwenye familia ya duni, kwenye familia ambayo watu hawana pesa. Mwingine amezaliwa hamjui hata baba yake, hamjui hata mama yake, ni mtoto yatima. Mwingine amezaliwa ni mlemavu. Mwingine amezaliwa katika mazingira ambayo yamkini wazazi wake walimkataa. Mwingine amezaliwa katika mazingira ya familia ya kitajiri. Mwingine amezaliwa katika familia ya uwezo wa kati. Mwingine amezaliwa na wazazi wafanyakazi. Mwingine amezaliwa na wazazi wafanyabiashara. Mwingine amezaliwa namna mbalimbali, namna ambavyo mtu yule amezaliwa. Kilichomfanya azaliwe kwenye mazingira hayo si bahati mbaya. Si bahati mbaya. Ni kusudi ndilo ambalo lilichagua mazingira hayo. Kwa hiyo mimba tu ile ilipotungwa, Mungu aliona kusudi hasa linalofaa kwenye mazingira hayo, na hilo kusudi ndiyo mtu halisi. Kwa hiyo Mungu akamtuma huyo mtu halisi kwenye mazingira hayo ambayo Mungu aliyakusudia. Kwa hiyo kitu cha kwanza nataka kuona kwamba wewe kuzaliwa kwenye mazingira uliozaliwa si kwa bahati mbaya. Wewe kuzaliwa na wazazi uliozaliwa nao sio kwa bahati mbaya. Wewe kuzaliwa na uwezo wa wazazi walionao si kwa bahati mbaya. Inawezekana wazazi wako walikuwa hawana hata uwezo wa kupeleka shule. It is okay. Inawezekana kabisa ya kwamba umeishi katika mazingira ya kukataliwa ama huwajui hata ndugu zako. It is okay. Madam uko hai, madam unaishi, the deal is good. Nasema the deal is good kwa sababu kikubwa ni wewe kuwepo duniani. Kikubwa ni wewe kuishi. Kwa sababu uthamani wako hauko katika hayo mazingira uliozaliwa. Yaani assignment yako ili pick the environment, the suitable environment. Kwa hiyo yamkini wewe unaona ni mazingira mabovu sana, yamkini unaona mazingira mabaya sana, lakini kusudi lililowekwa ndani yako, kusudi lililowekwa ndani yako ndilo lilipika hayo mazingira, kwamba hayo mazingira yanafaa, kwamba hayo mazingira yako poa, kwamba hayo mazingira ndio yatakuwezesha wewe kufanikiwa, kwamba hayo mazingira ndio yatakuwezesha wewe kujua kusudi la kuishi kwako hapa duniani. Hicho kitu cha kwanza. Kwa hiyo usiweke value kwa mtu kwa vile alivyo, kwa mazingira aliyotoka, ama amezaliwa kwenye na wazazi maskini, value yake haiko katika familia aliyozaliwa. Amezaliwa katika ukoo ambao yamkini ni ukoo duni, thamani yake haiko katika ukoo aliozaliwa. Amezaliwa yamkini na wazazi ambao hawajaenda shule, thamani yako haipo katika wazazi wake kutokwenda shule. Thamani yake iko ndani yake, iko ndani yake, iko ndani yake. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kusudi lilichagua kimo chako, lilichagua rangi yako, lilichagua vile uweje wewe ili uweze kufaa kutimiliza kusudi la Mungu. Hicho kitu cha muhimu sana kujua. Kusudi lilichagua uweje wewe ili uweze kufaa kutimiliza lile kusudi la Mungu. Kusudi lilichagua. Kwa hiyo kama wewe ni mrefu, kusudi lilichagua kwamba wewe uwe mrefu, kwa sababu ukiwa mrefu utafaa zaidi kutimiliza kusudi lile ambalo liko ndani yako kwa namna ambavyo Mungu amelifanya kwa urefu ulionao. Ikiwa wewe ni mfupi, kusudi lilichagua kwamba uwe mfupi, kwa sababu ufupi wako ndio unafaa zaidi katika kutimiliza lile kusudi la Mungu la wewe kuwepo duniani. Inawezekana wewe ni modo kwa maana ya kwamba ni mwembamba, ni maumbile yako ni madogo. Kusudi lako lilichagua hayo maumbile kwa maana ya kwamba ndiyo maumbile yanayofaa kutimiliza vyema lile kusudi la Mungu alilokuwekea. Inawezekana yamkini wewe labda hauna maumbile ya labda wengine wanasema sijui umbo namba 8, wengine inawezekana hauna hayo, kusudi lako lilichagua. Inawezekana mwingine ni mnene, kusudi lake lilichagua kwamba huyu mtu atafaa zaidi anapokuwa mnene. Kwa hiyo kilichokufanya uwe ulivyo ni kusudi la Mungu aliloweka ndani yako. Ni kusudi la Mungu aliloweka ndani yako. Sikiliza, usitaabishwe na namna ambayo dunia hii imedefine mambo, imetafsiri mambo. Kumbuka kwamba shetani anapambana na kusudi lako. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana umevikuta hapa duniani ambavyo vinapambana ili wewe usiwe vile ambavyo Mungu amekusudia uwe. Unaona? Na kitu kimojawapo ambacho kinawapa sana shida vijana ni tafsiri mbalimbali ambazo tumezikuta hapa duniani. Kwa mfano, kuna tafsiri tumeikuta hapa inayohusiana na uzuri, kwamba yamkini ili msichana aonekane kwamba ni msichana mzuri, labda awe na rangi fulani ambayo labda ni nyeupe, ama yamkini awe na umbo fulani labda la namba 8, ama yamkini awe ni mrefu, ama yamkini hivyo. Kwa hiyo hizo ni tafsiri za dunia hii. Sikiliza, hiyo sio tafsiri ya Mungu. Hiyo sio tafsiri ya Mungu. Hiyo sio tafsiri ya Mungu. Ni tafsiri ya dunia hii. Kwa hiyo usitaabishwe na tafsiri za dunia hii. Unaona? Kwa hiyo watu wengi tafsiri za dunia hii zimewafanya wajichukie, zimewafanya wajione wao hawafai, zimewafanya wajione wao sio bora, alafu zimewafanya wawaone wengine kwamba ndio wanafaa, zimewafanya wawaone wengine kwamba ndio wazuri, zimewafanya wawaone wengine kwamba wao ndio ambao wanastahili kufanya baadhi ya mambo fulani fulani, wao hawastahili. Unakutana na msichana hata anasema kwamba hivi kweli mimi jinsi nilivyo hivi nitaolewa. Unakutana na mwanaume anasema kwamba hivi mimi nilivyo kweli nitapendeka na msichana. Yaani tafsiri za dunia hii zimewaathiri sana watu, wamehama kwenye lengo haswa. Sikiliza, kilichochagua wewe kuwa mweusi ni kusudi lako. Kusudi lako lilipick color. Kusudi lako liliona hiyo color ulionayo, it is the best color kwako wewe kutimiliza lile kusudi vema ukiwa hapa duniani. Kusudi lako lilichagua kimo. Kama wewe ni mrefu ama wewe ni mfupi, kusudi lako liliona kwamba ufupi ulionao ndio utaweza kutimiliza vema lile kusudi ulionao. Kama wewe yamkini ni mwembamba, ni modo, kusudi lako lilipiki, kusudi lako lilichagua wembamba ulio nao, likaona vema kwamba ili kusudi huu wembamba uta present vema ili kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yake. Sikiliza, hii kesi alikutana ilimkuta mtu mmoja anaitwa Gideon. Gideon Mungu alipomwendea akamwambia wewe ni shujaa. Gideon akasema hapana, mimi sio shujaa. Mungu alikuwa anamuona Gideon ni shujaa. Mungu alikuwa ana define kusudi ambalo ameweka ndani ya Gideon. Gideon alikuwa na define, Gideon alikuwa na tafsiri hali yake ya nje na namna ambavyo mazingira yake yanatafsiri mambo mbalimbali. Kwa mfano, mazingira aliyokuwa nayo Gideon yalikuwa na tafsiri kwamba mtu ambaye yuko kwenye familia ambayo ni ya kimaskini hawezi kufanya jambo lolote kubwa. Mazingira yake yalikuwa na tafsiri kwamba mtu ambaye ni wa mwisho kwenye familia hawezi kufanya jambo lolote kubwa. Unaona? Na hilo jambo pia tunaliona kwa Daudi. Wakati Wakati Daudi anachaguliwa kuwa mfalme, anawekwa mafuta. Sikiliza, Samueli alienda kwenye ile familia ya kina Daudi, akaanza kuangalia kwa namna ya macho, kwa sababu kulikuwa na tafsiri mbalimbali ambazo zipo zimeshawekwa kwamba okay, mfalme anatakiwa aweje. Kwa hiyo watu walikuwa wameshatafsiri kwamba mfalme lazima awe na umbo kubwa. Watu walikuwa wametafsiri kwamba mfalme lazima awe ana muonekano wa labda inawezekana muonekano wa kuvutia. Watu walikuwa wameshaweka tafsiri, sikiliza. Lakini kumbe tafsiri ya Mungu tofauti na tafsiri ya mwanadamu. Sikiliza, Mungu aliweka ufalme ndani ya Daudi. Baada ya yule Samueli kuona watu wote hawaqualify, watu wote hawaja qualify, Mungu anamwambia no, anaenda kwa huyu anamwambia no, kwa sababu ndio watu ambao walitegemea watakuwa wafalme kwa sababu ya maumbile yao. Sikiliza, kwa hiyo kuna watu waliokuwa na maumbile makubwa kwenye ile familia ya Yese. Ilipokuja issue ya kwamba hii familia ndio inatoa mfalme, kuna watu walikushajiwekea tiki, walishajiwekea tiki kwamba okay, I'm becoming a king, kwamba anakuwa mfalme. Lakini kumbe Mungu hatazami hivi. Mungu anatazama kitu ambacho aliweka ndani yake, aliweka ndani yake. Sikiliza, japo Daudi alikuwa na umbile dogo, japo Daudi alikuwa amezaulika kwamba yeye hakuweza hata kupewa kipaumbele cha kwenda kupigana vita. Daudi alikuwa anatumwa tu kwenye huko kwenye kwenda kwenye kuchunga kondoo, lakini kumbe assignment ndani yake ili define kwamba yeye ni mfalme. Sikiliza, assignment ilishamdefine Daudi kwamba na maumbile alionayo ya udogo ilishamdefine Daudi kwamba vile alivyo anakuwa mfalme. Lakini tafsiri zilizokuwepo zilikuwa zinakinzana, na ndio maana Mungu akamwambia Samueli, akamwambia don't do that, usifanye hivyo. Mimi siangalii kama mwanadamu anavyoangalia. Mwanadamu anatazama nini? Mwanadamu anatazama mambo ya nje, mimi natazama moyo. Assignment iliyoko ndani yako ili pick the way you are, the way you are, the way you are. Mtu asikudharau kwa ufupi wako, mtu asikudharau kwa weusi wako. Be proud of what you are. Be proud. Yani jionee fahari vile ulivyo, kwa sababu kusudi lako lilichagua uwe hivyo, na kwa kuwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutimiliza vema kusudi la wewe kuwepo duniani. Kitu chochote kikiondolewa kwenye hivyo ulivyo hautafaa, kwa sababu assignment yako ili choose, assignment yako ili pick. Yani tangu Mungu anakufanya, tangu Mungu alikuwa anakufanya, aliona ni mazingira gani yanafaa ili kusudi liweze kutimilika. Lakini pia Mungu aliona ni maumbile gani yanafaa kwako ili kusudi liweze kutimilika. Kwa hiyo tangu leo achana na tafsiri ambazo tunaziona kwenye ulimwengu huu, tafsiri za kwamba mtu bora ni yule ambaye yamkini amezaliwa kwenye mazingira fulani ambayo ni bora, mazingira ya kitajiri. Sikiliza, wewe kuwa tajiri au maskini haitegemei sana mazingira uliotoka. Inategemea wewe kulijua kusudi lako na kuanza kuliimplement, kuanza kulitekeleza hapa duniani. Sikiliza, wewe uzuri haumo katika urefu wako, uzuri hauko katika rangi yako, uzuri hauko katika, uzuri upo katika kulitimiliza kusudi la Mungu. Kwanza kulijua kusudi la Mungu, lakini pia kulitimiliza lile kusudi la Mungu hapa duniani. Huko ndio kuna uzuri wako. Sikiliza, kuna watu wamezaliwa kwenye mazingira hafifu sana, kwenye mazingira duni sana, lakini leo ni mamilionea. Kuna watu wamezaliwa kwenye mazingira ya kukataliwa, lakini leo ni watu maarufu. Kuna watu ukihadisiwa namna walikotoka utawakataa. Leo unaona ni wazuri kwa sababu ya walijua kusudi lao, wakaanza kuimplement, wakaanza kutekeleza lile kusudi la kuumbwa kwao. Lakini ungejua mazingira waliotoka ungekataa. Wametoka kwenye mazingira mabaya sana, kwa sababu dunia ina tafsiri ya kwamba uzuri ina tafsiri uzuri kwamba ni mazingira, uzuri ni maumbile. Sikiliza, hivyo vitu viwili visikuzuie wewe kujiona ya kwamba wewe ni bora, visikuzuie wewe kujiona ya kwamba wewe unafaa, visikuzuie wewe kujiona ya kwamba umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, visikuzuie wewe. Sikiliza, hivyo hayo mazingira, be proud of, be proud of, make strategy, weka mikakati ya kutoka kwenye ubaya, kwa sababu sikiliza, wewe kuzaliwa kwenye mazingira ya ubaya Haimaanishi kwamba utaendelea kwenda kwenye mazingira. Mungu ana sababu kukuweka kwenye haya mazingira. Tutakapoendelea na hili somo tutaona kwa nini ulizaliwa kwenye mazingira hayo. Kwa nini yamkini Mungu alikufanya kwa namna hiyo? Kwa nini? Mungu anakusudi. Mungu anakusudi. Sikiliza, usingezaliwa bila kuzaliwa kwenye mazingira itakuwa ni vigumu sana wewe kugundua kusudi lako. Ni vigumu sana. Ni vigumu sana. Sikiliza, wewe usipokuwa na maumbile hayo, ni ngumu sana kutekeleza kusudi la Mungu vile ambavyo alikusudia. Sikiliza, kuna wakati Mungu anasema anawanyanyua, anawainua wanyonge kutoka mavumbini na kuwaketisha pamoja na wakuu. Sikiliza, hao wanyonge anawanyanyuaje? Kwamba ni watu ambao wako kwenye stage ya chini, ni watu ambao wamedharauliwa, ni watu ambao jamii imewakataa, ni watu ambao jamii inawaona hawafai, lakini hao jamii haijajua kitu ambacho Mungu ameweka ndani yao. Kumbe Mungu kaweka ndani yao ukuu, Mungu kaweka ndani yao, ameweka ndani yao, Mungu vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yao vitaenda kuwatukuza, vitaenda kuwafanya kuwa watu maarufu, vitaenda kuwafanya kuwa watu matajiri, vitaenda kuwafanya kuwa watu ambao wanatija kwenye jamii. Kwa hiyo don't worry, usihofu, usihofu. Sikiliza, mtu asikudiscourage, mtu asikukatishe tamaa, wala mtu asikwambie kwamba wewe hufai kwa sababu ya maumbile yako. Mtu asikwambie kwamba wewe hufai kwa sababu ya mazingira uliyotoka. Sikiliza, is not the determinant factor for you to be what God created you to be. Yani sio, yani hiyo sio sababu ya kukufanya wewe usiachieve, ya kukufanya wewe usifikie malengo ya nini hasa Mungu alikuumba hapa duniani kwalo. Hiyo sio sababu. Mazingira sio sababu. Maumbile ulionayo sio sababu. Nataka nikwambie wewe mdada ambaye yamkini unafikiri kwamba maumbile ulionayo yatakufanya usiolewe. Sikiliza, uthamani wako haupo katika maumbile ulionayo. Sikiliza, uthamani wako haupo, upo katika kujua kusudi hasa la wewe kuwepo hapa duniani na kulitimiliza. Huko ndio kuna uzuri wako. Huko ndiko kuna uzuri wako. Tunapotekeleza hilo kusudi, tunapata kumpendeza Mungu, tunapata sasa kujua hasa sisi ni wakina nani na tumekuja hapa duniani kufanya nini. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Hii imekuwa ni session ya kwanza, tutaendelea na hii session ya pili. Somo letu ni kujitambua wewe ni nani. Kujitambua wewe ni nani. Kujitambua wewe ni nani. Mungu akubariki, nikutakie wakati mzuri sana. Mungu akupe afya, Mungu akupe uzima, na kuombea kwa Mungu ya kwamba na wewe uweze kujua na kutimiliza kusudi la Mungu la wewe kuwepo hapa duniani. Asante.